Kwingineko, wakazi wanaotumia barabara ya Gataka katika eneo la Ongata Rongai wamelalamikia hali mbaya ya barabara hiyo baada ya mradi huo kusimamishwa ghafla. Ni hali ambayo imetatiza shughuli za hospitali, shule na biashara.
Barabara ya Gataka ilianza kuchimbwa wiki mbili zilizopita kwa matumaini ya kuwa bora zaidi. Lakini badala ya maendeleo, sasa barabara hii imebaki kuwa jangwa lenye mitaro, maji taka na njia zisizopitika.
Tuko na issue na waste management, tuko na biomedical waste that need collecting from time to time, like emergency situations as well. We can't have vehicles bringing nini supplies as well to the hospital. It has been a very big challenge. We have patients wenye wako wheelchair bound. Tuko na wenye wanakuja in labor. Ambulance can't access the facility.
Biashara pia zimeathirika, wateja wanashindwa kufika madukani, hali inayowaacha wafanyabiashara katika hasara kubwa.
Tungeomba serikali iweze kuharakisha ili hii barabara iwe nzuri before tufike wakati wa mvua, manake hii barabara wakati wenye haikuwa imechimbuliwa ulikuwa unapita na pikipiki unapata hata maji imefika kwa engine. Sasa ningeomba serikali ifanye lolote liwezekanalo itengeneze hii barabara.
Wakazi nao wanasema maisha yao yamegeuka kuwa mateso, kwani hata kupita kwa miguu ni hatari kutokana na utelezi wa mitaro wazi.
Tumekuja hapa leo hii tukiwa na kero kubwa kwa sababu ya hii barabara. Kwanza tuna malalamishi kwa sababu ukandarasi uliokuja hapa haukuja ukiwa mwafaka kabisa, kwa sababu ukiangalia sheria za Kenya zinasema kwamba kandarasi yote anayeingia katika kufanya ukandarasi lazima aweke kibao. Hakuna kibao cha mkandarasi yule anayefanya kazi hii.
Hali hii inazua hofu zaidi huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo. Wakazi wanasema usafiri wa wanafunzi na walimu utakuwa changamoto kubwa.
There are so many services that take place along this road. Kuna hospitali ingine iko pale, kuna wakaaji wengi, kuna mashule. We have Nakel Primary School, we have Rongai, Nkaimurunya Primary and Secondary School. So this is a road that we really depend on as people of Rongai, and we are like, now it is just like 10 days to opening school. Watoto wakianza kwenda shule ndio hiyo mvua imefika. Si watoto watapotelea kwa hii barabara.
Mashine za kuchimba zimesalia kando ya barabara huku mitaro ikizidi kujaa maji chafu yenye harufu kali.
Nimekuja na gari kukipita hapa ninakuta hakuna. Sasa naambia mwenye alikuwa amenileta, sasa tujui tuende wapi. Tumerudi hivi ndio twende tukatafuta mahali ya kuweka tena, hata kuweka hapo sasa kurudi inakuwa ni shida, maana umeenda mbali. Na nilikuwa ninakujaga ninaletwa, ninaweka tu gari yangu hapo, ninaenda natibiwa, halafu ninarudi. Sasa hata afadhali ingekaa venye ilikuwa, maana tulikuwa tukipita.
Wakazi wa Gataka sasa wanataka mradi huu kufufuliwa mara moja ili kuokoa biashara, shule na maisha ya wenyeji kabla hali haijazidi kuwa mbaya. Letisha Afandi, Runinga ya Citizen.